Naam Mwima, mambo vipi?
Safi. Salama.
Pole na kazi.
Asante.
Naona umejitahidi wazi wako wote, mambo yalikuwepo kama mambo vile.
Tunapongeza pongezi hili hapa.
Ndiyo.
Tunashukuru kwa kipato ambacho tumepata.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona unaongea na Radio Mlangwa, mnafurahi. Furaha gani uliofurahi kwa ushindi wa leo?
Ushindi mzito.
Ndiyo.
Nashukuru kwa kipato ambacho tumepata.
Ndiyo.
Kwa hiyo ushindi kwangu naona ni
Naona ulikuwa unanipigia kofi tu mipira. Nani alikufunza? Kocha gani aliyokufunzia mpira huu?
Ni kawaida wanatumia akili.
Ndiyo.
Na kocha wetu ni yupo pembeni pale.
Ndiyo. Naam, wewe ndio kapteni wa Makazi Magumu. Kazi zenu ngumu sana. Haya mazoezi mnafanya lini?
Tunafanya tukisharudi muda ya saa 10.
Ndiyo.
Tunafanya mazoezi asubuhi ni kazi.
Je, na kama kazi zenu zinaisha mpaka saa 12 au kila siku unakuwa kila siku asubuhi kurudi jioni, asubuhi kurudi jioni. Haya mazoezi kwa wiki mnafanya mara ngapi?
Tukisharudi tu hapo tunatuloti.
Ndiyo.
Tuna drop, tunaangalia mazingira tumepata na nini fulani kimoja.
Ndiyo.
Tunapumzisha sana.
Sawa, leo hii ni fainali ya tatu, robo fainali ya tatu, kesho ni robo fainali ya nne. Kwa maana hiyo nyie mmeingia kwenye nusu fainali. Nusu fainali hiyo mnakuja kukutana na mshindi wa kesho kati ya Paka Mweusi na Tanya wanaita City Center. Unauonaje huo mpira mnavyokutana nusu fainali, anayekushinda kesho?
Mimi ni uoga sasa, tunapokea vizuri sana mpira.
Ndio. Sawa, karibu Radio Mlangwa.